Linapochomoza
Ni sauti fulani hivi amazing amazing sana.
nikitizama juu ni furaha.
Kila unaposikiliza sauti za namna hii basi unakuwa tafsiri fulani inakujia kwenye ufahamu wako, lakini kuna wengine wanafananisha na kitu fulani, wengine wanahusianisha na dhehebu fulani hivi, lakini hayo yote basi ni tafsiri, lakini kubwa ni kwamba watu wanafanya kazi ya kuweza kumwimbia Mungu, wanamtukuza Mungu katika namna mbalimbali, na hasa katika talanta zile ambazo Mungu ameweza kuwajalia watu wake. Katika kipindi cha Soul Food siku hii ya leo, basi tumefanikiwa au tumepata baraka ya kutembelewa na mgeni ambaye yuko hapa ndani, na huyu si mwingine, namzungumzia dada Rehema Maduhu. Habari za asubuhi.
Salama tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Habari za huko utokako?
Za huko ninakotoka ni nzuri.
Ndiyo, sawa. Rehema, nani ambaye alikuvutia kuingia katika tasnia hii ya uimbaji kabla hujaingia, ambao ulikuwa unampenda sana kusikiza nyimbo zake?
Sijui ni nani, lakini kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba uimbaji nilitokea tu kwa upendo.
Lakini katika uimbaji kwa ujumla wake kuna mwimbaji mwenzako ambaye ukisema nikimsikiliza nasikia furaha sana, anabarikiwa naye, au kwaya yoyote tu?
Mamangu.
Mama. Okay, mama anakubariki sana, alikuwa anakubariki sana uimbaji wake. Pengine tasnia hii au kwenye huduma hii ya uimbaji umeanza tokea lini?
Na muda mrefu kidogo. Ya, lakini kipindi chote nilikuwa ninaimba tu na nilikuwa
Okay.
sijatoa nyimbo kama nyimbo.
Ulikuwa unaimba?
Kwa hiyo nilikuwa naandika tu, nikimaliza kuandika basi natulia.
Ndio. Ni takriban miaka mingapi toka umeanza kuandika na kuingia kwenye kuimba?
Zaidi ya miaka 3.
Zaidi ya miaka 3. Okay. Mpaka sasa ndani ya hiyo miaka 3 umefanikiwa kutoa albamu ngapi au umefanikiwa kutoa nyimbo ngapi?
Nimefanikiwa kutoa albamu moja yenye nyimbo 10
Okay. Ambayo imetoka mwaka gani?
mwaka jana.
Mwaka jana. Tuzungumzie kuanzia hapo kwenye albamu yako. Albamu ina nyimbo 10. Albamu ambayo wimbo ambao umeutambulisha albamu ni wimbo gani?
Wimbo ambao umetambulisha albamu unaitwa Yona.
Yona. Okay. Na hadi hivi sasa mafanikio gani ambayo unafikiri unaweza kuzungumzia kulingana na hiyo albamu toka umeitoa pale mara ya kwanza? Matarajio uliyokuwa nayo katika kutoa albamu yamefikiwa kwa kiwango gani?
Mafanikio yamefikiwa katika jamii kwa sababu kwa upande wangu nilikuwa nahitaji ule ujumbe ambao nilikuwa nao kwamba wale watu ambao walikuwa hawafahamu kwamba mimi ni mwimbaji watambue kwamba mimi ni mwimbaji, na nashukuru Mungu kwa kiasi fulani watu wamefahamu.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni moja kati ya jambo ambalo wewe ulikuwa unaitarajia liweze kufanyika.
Yeah, japo nahitaji wafahamu zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo kipindi cha mwaka mmoja. Joyce, wewe kwa nyinyi mnasimamia kazi zake.
Naam.
Kwa upande wa albamu ambayo umeitoa.
Kwa upande wa albamu ambayo alitoa mwaka jana, tulikuwa bado hatujaingia kwenye kusimamia kazi zake, lakini sasa ndo tumeingia na tunataka kusimamia kuanzia ambapo albamu itatoka mwaka huu.
Kwa maana albamu mpya.
Hiyo tutaelevate, kuna nyimbo ambazo tutazifanyia, atafanyia kolabo, tutaziongeza alafu tutarelease album tena mwaka huu.
Okay. Okay.
Kwa sababu kutokana na yeye mwenyewe anavyosema, baadhi ya malengo ambayo alijiwekea wakati anafanya hivyo vitu hayakufika. Kwa hiyo sisi tuna target kufikia malengo ambayo yeye aliyataka kwa albamu hiyo hiyo ambayo aliitoa.
Okay, kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo mtavifanya tena kwa mara nyingine.
Tutavifanya tena ili albamu ifike vile ambavyo alikuwa anataka ifike.
Okay. Rehema alikuwa anatarajia albamu ifikeje?
Matarajio yangu ilikuwa ni kwamba Watanzania wengi wafahamu. Yeah. Sasa waliofahamu hata robo hawajafika.
Unakuta ni wachache sana.
Yeah, ni wachache.
Ulikuwa unafikia milioni 54.
Hawajafika.
Aha, lakini ukiachana na kwamba matarajio, kwa mfano idadi ya watu ambao ulikuwa umewalenga wewe, inategemea pia na muda ambao ulikuwa umefikiria kuwagusa hao watu wote. Ulikuwa umepanga kwamba ndani ya muda gani uweze kuwafikia idadi ya watu ambao ulikuwa unawatarajia?
Yaani nikisema kwamba haijafikia idadi, hata wakazi wa Mwanza tu wengi hawajui kwamba mimi ni mwimbaji.
Ni mkazi wa Mwanza.
Yeah, mimi ni mwenyeji wa Mwanza, naishi Mwanza.
Okay.
Kwa hivyo huku nimekuja kikazi tu na natarajia kurudi Mwanza pia.
Mwanza pale baada ya kutoa nyimbo wewe, albamu yako, ulifanya utaratibu wote wa kufanya matamasha labda, maana haya pia yanakusaidia kukutambulisha kwa jamii au kutembelea makanisa, hilo lilikuwaje?
Hilo nililijaribu lakini lilikuwa lina changamoto.
Ambazo
Kwamba ukihitaji kwenda kwenye kanisa fulani anakuambia leta kwanza barua ya mchungaji wako.
ndio.
Sasa ukienda kule kwa yule mchungaji na yule mchungaji naye anakuambia ya kwake, kwa hiyo unajikuta kwamba unafeli.
Ambao wewe binafsi ulikuwa unapata shida kutoka kwa mchungaji wako kukupatia barua ya kwenda kwenye.
Kumpa barua na mimi kuipeleka kule ili kusudi wanitambue kwamba na mimi ni mwimbaji.
Changamoto nafikiri ilikuwa ni kwa nini ilikuwa inakwama hiyo?
Sasa sijajua kwa upande wao, kwa sababu hayo ni masuala ya kiuongozi na mimi siwezi nikayaingilia.
Sababu hasa. Sababu hasa ambazo walikuwa wakikutajia ni nini, kwamba hauwezekani kwenda kule labda wewe kwa sababu 1 2 3 na unaweza kutuibia hata moja.
Hasa mtu anaweza akakwambia subiri kwanza nitakuandikia. Alafu kesho na kesho kutwa ukasikia kwamba amesafiri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kinachofuata ni ukae utulie.
Okay. Kabla hujaingia kwenye tasnia hii ya uimbaji, kwa maana ya kutoa albamu, kutoa nyimbo na nini, na baada ya kuingia tasnia yenyewe ya uimbaji wa nyimbo za Injili unaionaje?
Soko la uimbaji wa nyimbo za Injili kwa upande mwingine naliona kama vile linakuwa lina ugumu kidogo kwa kiasi fulani. Ya, kwa sababu
Watu wanasema changamoto ni fursa.
ya fursa ipo, lakini sasa vile vile asilimia kubwa sasa hivi hawanunui hizi DVD.
Okay.
Yeah.
Hawanunui DVDs.
Hawanunui DVD, hawaangalii TV.
Kwa hiyo sasa umejipanga namna gani kuweza kuendana sasa na mahitaji ya watu ambao ndio soko lenyewe?
Ndio na mimi nataka niwafuate huko huko ambako wanataka wao.
Joyce, mmesikia anachozungumza, na nyinyi kama wasimamizi wakuu wa kazi zake mmejipangaje yani kwenda kuwafikia hadhira ambayo yeye anaitarajia?
Naam.
Kwa sababu kama ambavyo nimekwambia changamoto anaziona, watu wamebadilika sasa hizi. Kuna miaka ambayo watu wakaona sana CD, tunatoa CD, watu wanunua.
Yes.
Sasa hivi mambo yamebadilika. Nyinyi mmejipangaje?
Sisi kama viongozi kampuni ambayo inasimamia kazi za Rehema, kwanza sisi ndio tumempa hilo wazo, tumemwambia kwamba dunia ilipofikia sasa hivi ni utandawazi.
Okay.
Watu wengi wako kiganjani, na acha kiganjani, watu wengi wanaamini kwenye vitu vinavyotembea ambacho atakaa nacho muda mrefu, ataweza kuzunguka napo popote sehemu yote anayoenda.
Ndio.
Kwa hiyo DVD zimekufa kwa sababu hiyo. Mtu hawezi kutembea na CD kwenye gari nini, zinakuwa kama takataka kwake. Kwa upande wetu sisi tumebuni njia nyingine ambayo tutaitumia kuuza album kwa njia either ya flash au kuziweka kwenye mtandao ambako mtu akiingia moja kwa moja anaweza kusikiliza sehemu yote, akaunganisha hata Bluetooth kwenye simu yake akawa anasikiliza popote ambapo atakuwepo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tutaondoka kwenye ulimwengu wa DVD kama tunavyojua dunia yenyewe ilisema mwaka 2020 au 21 inawezekana soko la DVD likawa lishakufa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo tumejipanga kuhama huko na watu wategemee upya kwenye injili ambayo Rehema anahubiri kupitia uimbaji, wataipata ambako wapo.
Okay.
Dunia ilipo ndipo tutakapowafuata.
Okay. Okay.
Na tumeshaweka mchakato, tunaamini kufikia mwezi wa 4 wa 5 albamu hii itakuwepo kwenye flash, lakini pia kwenye platform zote za mtandao.
Ndio. Tunatarajia mambo mazuri hapo.
Yes.
Pengine idadi ya waimbaji ambao mnatarajia labda watafanya nao collab ni bado.
So far kwenye hilo tumepata ugumu kidogo, kama ambavyo umesema watu wanaamini toni anaoimba Rehema ni ya Kisabato. Kwa hiyo hao waimbaji wengine wanaamini kwamba wakiimba na Rehema watatoka kwenye fan base yao. Kwa hiyo tunapata ugumu kidogo na hao waimbaji wengine. Tunachoamini sisi wote wanaimba injili, lakini tumeshindwa kuelewa wao wanachukuliaje toni ya Sabato na toni yao.
Ndio.
Kwa hiyo mwingine anasema nitapoteza fan base nikiimba kama Rehema anavyoimba, kutokana na Rehema anavyoimba hatuwezi kufanya naye kazi. Tunafikiria pia kuelimisha wao pia wajue kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, kwamba Rehema anahubiri injili, lakini kupitia injili anahitaji yeye pia maisha yake yasogee.
Okay.
Kwa hiyo naamini kuna shida moja ambayo ipo kwa waimbaji wa injili, wanaamini kwenye imani zao zaidi kuliko kazi.
Okay. Kuliko kazi. Rehema, wewe tune hii ambayo unaimba, wewe binafsi unaweza ukatwist kwenda katika style nyingine ya uimbaji?
Yaani kwa mfano
Aina hii ya hii aina ambayo wewe unaimba, Mtu akikusikiza unaona mtu anafananisha, anasema huyu mbona anaimba kama Msabato. Unaweza ukaimba katika mfumo tofauti na huu.
Si, yani kwa upande wa hayo mimi sio mtaalamu sana. Yeah.
Ikitokea umepata mwalimu sasa anakuambia sasa unatakiwa uhame katika mfumo huo kwenda katika mfumo mwingine wa uimbaji tofauti na tune hiyo ambayo unaimbia wewe.
Sijui siku hiyo itakuwaje, lakini itabidi sasa kama akinitoa huko akinipeleka kule, nije nifanye tena mazoezi ya kutoka kule kurudi huku, maana anaweza akanipoteza kabisa moja kwa moja. Yeah.
Unaweza ukatoka kabisa kwenye reli.
Kwa sababu sidhani, lakini labda sijui.
Okay. Na waimbaji ambao wewe binafsi unatamani kufanya nao kazi ni wakina nani? Unaweza kututajia hapa waimbaji wawili watatu ambao unatamani sana kufanya nao kazi wewe binafsi yako.
Kwa waimbaji ambao nilikuwa natamani kufanya nao kazi sana sana alikuwa ni Jennifer Mgendi na Christina Shusho.
Okay. Na mmefanya nafasi yote jitihada kama wasimamizi kuweza kukutana na hao watu?
Tumefanya, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao na uwezo wetu pia, tunaendelea kutumia nguvu ya ziada. Inawezekana ikawezekana. Kama ambavyo umeuliza Rehema amesema yeye kutoka kwenye toni yake inabidi afanyiwe training, na mimi na wale pia kutoka kwenye toni yao wanahitaji training au pia seminar ambayo inaweza ikawatoa huko. Kwa hiyo ikitokea wao wote wawili wamekutana na training wakakaa sawa, wakatengeneza toni nyingine, tukitoa ya Shusho na Jennifer na ya Rehema wakapata toni moja ya kufanya kazi, watafanya nao kazi. Tunaamini kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana.
Yes.
Sawa sana.
Nenda Yona, nenda, ninakutuma, ninakutuma upeleke neno, usikie sauti yangu leo inayotuma upeleke neno. Ninakutuma, ninakutuma, ninakutuma upeleke neno, usikie sauti yangu inayotuma upeleke neno.
Safi kabisa. Basi ndio Rehema Maduhu huyo, basi ameweza kutupatia vionjo vya ladha tamu kabisa katika acapella hiyo. Basi bila vyombo umeweza kusikia sauti yake, na ni mwimbaji ambaye ndio anakuja katika tasnia ya muziki wa Injili nchini Tanzania. Na sisi kama Global Radio, Global Media, basi huwa tunatoa nafasi ya watu kama hawa ambao ni upcoming. Basi na wenyewe waweze kupata nafasi ya kuweza kutambulika na jamii. Kwa hiyo tumempatia nafasi hiyo ili jamii iweze kutambua, na kama ambavyo umeweza kumsikia yeye mwenyewe akizungumza, lakini pia wale ambao wanasimamia kazi zake na wenyewe pia wamezungumza namna ambavyo wamejipanga na kujiandaa kuweza kumsaidia Rehema ili aweze kutoka, na wewe unayesikiliza uweze kumtambua kwamba Rehema pia naye basi Mungu ameweka kipaji ndani yake na yuko tayari, yeye binafsi amejitoa, ameitikia wito wa Mungu kuweza kutumikia talanta au kipaji kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Basi tunasikiliza wimbo wa Yona ambao umetambulisha albamu yake ambayo ameitoa mwaka jana, na wimbo wenyewe ndio huu hapa.
Nenda Yona, nenda, ninakutuma, ninakutuma upeleke neno, usikie sauti yangu leo inayotuma upeleke neno.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo Kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.